Eyo, what's up 245 Bongo Tanzania, msanii kutoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, namzungumzia mtu mzima Harmonize. This time around anazidi kutake over na kuzidi kufanya mambo makubwa kabisa ndani ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kila mmoja anafahamu kabisa kwamba this time around moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma ni ile issue ambayo inamuhusu msanii Rajabu Abdulkahari, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, moja kati ya vijana ambao walijiondoa katika record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Zee, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. This time around Harmonize anajitegemea na amefanya vizuri, na tunafahamu kabisa kwamba amepata tuzo yake kutoka Marekani kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu mzima Harmonize ameweza kuthibitisha wazi kwamba kutokea katika tuzo za AEUSA ambazo zimegawiwa Marekani siku ya jana, ameweza kujishindia tuzo tatu ikiwemo tuzo ya Artist of the Year, lakini Best Music Video, lakini pia The King of East Africa and Bongo Flava Afro Bongo. Ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kujinyakulia tuzo tatu na kiukweli ameweza kuweka rekodi nyingine pia kutoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, kwa sababu hakuna msanii ambaye aliwahi kurejea na tuzo tatu hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Bana, shout nyingi ziende kwa msanii Harmonize kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutake over ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia anazidi kudhihirisha wazi kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kile kitu ambacho uwaga anakifanya siku zote. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao ameweza kuzungumzia vitu vingi humo ndani. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika mtu mzima Harmonize, ameandika hivi: binafsi yangu tangu nianze muziki nilijitahidi sitokuwa msanii wa tuzo kwa kuogopa kuwa disappointed. Anyways, nimegundua siwatendei haki mashabiki zangu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni waahidi tu, kuanzia mwakani tunakula nao sahani moja. Kila tuzo tunapambania kwa maslahi yetu, Konde Gang FC na taifa kwa ujumla. Huo ndio ujumbe ambao wameandika mapema leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia tena Instagram hapo hapo ameweza kuandika ujumbe tena mwingine mrefu kabisa ambao umekuwa ujumbe wao kwenye Instagram unasomeka hivi: tangu mziki wetu au niseme sanaa yetu ianze, sikumbuki lini mara ya mwisho msanii toka Tanzania kulipatia ili taifa la Mama Samia tuzo tatu za kimataifa ndani ya usiku mmoja. Moja au mbili nakumbuka, ila tatu sina kumbukumbu. Kwa hiyo paredi litaanza airport mpaka Konde Gang Village, alafu tunakesha mpaka asubuhi. Suni nawarudia na tarehe pamoja na saa ninayotua. Konde Gang, muda wenu wa kutamba. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kuhakikishia mashabiki zake mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kwamba muda ambao ataweza kutua ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, moja kati ya jukumu ambalo atatakiwa kulitekeleza yeye mwenyewe mtu mzima Jeshi Tembo, itabidi kwanza atengeneze paredi ambayo itatokea maeneo ya airport mpaka Konde Gang FC ambayo tunafahamu kabisa ziko Mbezi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Unaona the way ambavyo ni wakati ambao ameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anahakikisha anawapa kile ambacho anastahili kukipata mashabiki zake. Tunazungumzia mashabiki wa Konde Gang ambao wamekuwa wakisapoti mziki mzuri kutokea ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo let us well and see, tuone kitu kama kita happen, lakini tuna expect kwamba mtu mzima Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao atazidi kuiletea heshima nchi yetu kupitia Bongo Flava au kupitia katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Kwa hiyo tusubirie, tutaweza kuona, lakini pia kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media nachukua nafasi hii kuweza kumpongeza mnyama mkali Rajabu Abdulkahari, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini pia inabidi usijisahaulishe kabisa kwamba Harmonize sio tu msanii pekee ambaye ameweza kushinda tuzo hiyo. Kuna watu tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya 244 Bongo Tanzania ambao wameweza kumanage kujishindia tuzo hizo. Nazungumzia tuzo za UASA ambazo ni moja kati ya tuzo kubwa kabisa ambazo zimekuwa zikiwakilisha vizuri muziki wetu hapa Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Moja kati ya watu ambao wameweza kushinda tuzo hiyo ni pamoja na mtu mzima Chris Brown, Christopher Morris Brown kwa majina ambayo alipewa na wazazi wengi tunamfahamu kama Chris Breeze, ambaye ameshinda kama International Artist of the Year, Lakini pia kuna Most Influential Artist ameshinda mtu mzima PLO Lumumba all the way from Kenya. Lakini pia kuna Best Calypso Artist ameshinda mtu anafahamika kama Banjela. Lakini kuna Best Dressed Celebrity, huyu ni mtu mzima Wizkid, wengi wakimfahamu kama Ayodeji Balogun. Lakini pia kuna mtu anafahamika kama Dhahibul Kench, huyu ni Best Designer of the Year. Lakini kuna Reality Show TV Star of the Year ameshinda mtu mzima Miss Eke. Lakini Best Digital News Platform imeshinda Zim Celebs. TG Omori pia moja kati ya directors ambaye amefanya kazi tofauti tofauti na wasanii kutokea ndani ya mipaka ya 255 Tanzania, akiwemo Harmonize, Rajabu Abdulkali, lakini Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga. Pia mtu mzima TG Omori, huyu tunaweza kusema ndo Hanscana wa Nigeria, ameweza kushinda Video Director of the Year. Tunafahamu mchezaji mkubwa ambaye this time around ana kichapo katika timu ya Al Nassr, na last time tunamkumbuka akiwa katika vilabu vya Liverpool na Bayern Munchen, si mwingine ni mtu mzima Sadio Mane ameweza kushinda kama Athlete of the Year. Lakini pia kuna Media Personality of the Year ameshinda mtu mzima Khalid. Music Producer of the Year ameshinda mtu mzima Master KJ all the way from South Africa. Digital Content Creator of the Year ameshinda William Last KLM. Lakini pia tunafahamu kwamba Social Media Influencer of the Year ameshinda mtu mzima Matias Santiago. Latino Artist of the Year ameshinda Badman, lakini pia Best Leg ameshinda mtu mzima Wink D. Best Gospel Artist Deborah Lukalu. Best Comedian ameshinda mtu mzima AY. Best Female Artist ameshinda Gema Grift, lakini pia Best Male Artist ameshinda Jah Prayzah all the way from Zimbabwe. Lakini pia tunafahamu Best Female Artist ameshinda Ayra Starr all the way from Nigeria. Best Male Artist Central West Africa, huyo ni mtu mzima Rema, mzee wa Calm Down. Lakini tunafahamu kabisa Album of the Year imeshinda Timeless, album ya Davido imeweza kuchukua tuzo hiyo. Rising Star of the Year ameshinda Trademark. Vivian Chidid ameshinda Best Francophone Female Artist, moja kati ya wasanii ambao wanatokea kwenye nchi ambazo zinaongea Kifaransa zikiwa zinafahamika kama Francophone. Ameweza kujishindia tuzo hiyo Vivian Chidid. DJ Neptune ameshinda kama Best DJ of the Year, lakini Song of the Year ni Calm Down ya Rema pamoja na Selena Gomez. Best New Artist ameshinda mtu mzima Portable. Eva Diva Best Parop Female Artist, lakini Best Parop Male ameshinda mtu mzima Lisandro. Soul Banks ameweza kushinda tuzo ya Best Francophone Male. Tunafahamu Harmonize ameshinda kama Artist of the Year. Best Dance ameshinda Endless Grand, lakini Makadiz ameweza kushinda kama Best Collaboration. Tuzo ni nyingi kweli, tuzo ni nyingi. Best Duo Group imeshinda P Square. Tunafahamu all the way from Nigeria na watu tofauti tofauti pia. So let us well and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini shout nyingi ziende kwa mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO ya klabu ya KMW. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Wanangu kutokea ndani mipaka ya 254 Kenya, nimekuwa na appreciate kile ambacho umekuwa mkikifanya, lakini wanangu pia kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia naona kile kitu ambacho umekuwa mkikifanya pia. Wanangu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia 255 Bongo Tanzania, na appreciate mchango ambao mlikuwa mkiuonesha kwenye channel yetu. I got no more to say. I do thank you na sign out. Boom shakalaka.